Karibu Tuzo Online.
Shangilia wao.
Kazi imeisha.
Eh?
Mimi nimesafiri kwa ajili ya kufanya kazi moja tu. Kazi iliyonituma mimi kwa ajili ya kutengeneza hii mechi ya leo. Mtoto mdogo hawezi kulala na nepi. Mtoto mdogo hawezi kulala na nepi. Hawa watoto wadogo sana hawawezi kushikilia bomba. Tunashinda mechi kesho, tupo jukwani. Wewe unasemaje? What is this?
Eh? Kitaalamu inaitwaje sasa hivi Mandala?
Kitaalamu hiyo. Tunauliza what is this?
Kitaalamu inaitwaje?
Sikiliza, tumekuja kwa ajili ya kudhibiti, kuna watu wanaohujumu ligi.
Eh.
Tumegundua haiwezekani ushinde goli 6, klabu bingwa goli moja wanalikosa. Yanga wanahujumu ligi kuu, wananunua mechi. Hawa wanajeshi hawanunuliwi.
Ah.
Hawa mshahara wao ukiingia, muamala unasoma imethibitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hausomi imethibitishwa na GSM hawa hapa. Umesikia?
Eh.
Mshahara ukiingia wachezaji unaona kina Kichuya. Inaandika imethibitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio GSM.
Eh.
Anunuliki.
Eh.
Leo tunaenda kuanzika baharini.
Eh.
Kuna bahari chini hapa.
Kwa hiyo wameongoza ligi.
Ah!
Eh.
Wewe huwezi kuongoza ligi, sisi tukuangalie tu.
Eh. Eh.
Yaani wewe Simba sisi tu point tukuangalie. Mimi kazi yangu nini?
Eh.
Mimi ndo kabineti yangu ya ubaya ubora ndo mimi hapa.
Eh. Eh.
The bad is back unstoppable.
Eh.
The bad is back unstoppable.
Eh. Eh.
Ubaya ubwela.
Eh.
Shughuli inaendelea. Shughuli ubaya ubwela.
Eh. Tulia sasa Mandala, tulia Mandala.
Ubaya.
Kwa hiyo kitaalamu inaitwaje?
Hii kitaalamu inaitwa the fact digestion.
Twende kwa sababu ya copyright. Eh. Eh.
Twende flat.
Twende huko, twende huko, twende huko. Eh. Eh.
Kazi wanayo.
Eh.
Kazi mimi nimekuja kwa kazi maalumu.
Eh. Eh.
Mimi nimekuja kwa kazi maalumu.
Mhm.
Uongozi wa Simba wafeli wapi?
Unadhani wamefeli wapi? Umeangalia mpira leo?
Kiwango hakuna. Kocha wao, sikiliza.
Hapo.
Kocha wa Yanga kaongea fact juzi.
Eh.
Kasa mimi nashangaa ligi kuu nashinda goli 5, klabu hiyo goli moja anakosa. Kumbe Yanga haina kiwango. Ndio timu pekee sio na kiwango. Young Africans haina kiwango, haina ability of football. This is ability of football. Point moja tupo juu, kesho tunashinda, tunarudi kileleni. Kelele zimeisha.
Eh.
Kelele zimeisha. Mji umepoa, mji baridi. Wenye ligi tumerudi.
Eh.
Sikiliza, JKT hainunuliki.
Eh.
Nyinyi mnanunua.
Mm.
Yanga ananunua mechi. Yanga anahujumu ligi ya Tanzania. Yanga wanahujumu ligi ya Tanzania. Leo tumekuja kudhibiti. Tumekuja kudhibiti.
Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa unasemaje?
Mbio wapi bingwa? Mimi mwenyewe mimi ndio bingwa. Bingwa nani?
Eh. Si bado mechi bado?
Mimi ndio bingwa. Kama Yanga kushikilia bomba hawezi.
Eh.
Bingwa nani?
Wana point. Na nyinyi bado mna mechi zenu.
Mimi nacheza kesho napiga Prison nipo juu.
Eh.
Bingwa nani? Mimi ndio bingwa.
Prison sio watu wa michezo wale.
Awe Prison mimi anisumbui.
Eh.
Tushastukia kwamba kuna mechi wanacheza, shughuli imeisha.
Imekuwaje wameongoza ligi muda mfupi?
Haiwezekani ongoza ligi sisi tuangalie tu.
Eh.
Yaani kitu hawezi kutokea mavaa hata siku moja.
Eh.
Sisi ndio Simba, we are champion.
Eh.
Simba Sports Club unstoppable. Ndio sisi hapa.
Eh.
Mabingwa wa nchi.
Unadhani wamefeli? Bado hujatuambia kitaalamu wamefeli wapi? Unajua wana kocha mpya.
Huu nisikilize.
Wana kocha mpya.
Huyu kocha wa Yanga sasa hivi unaomuona amekuja na mfumo wake. Unajua yule kocha Movic aliondoka ni kocha mkubwa sana. Kocha alifikiria kwamba ndani ya nchi yetu kwamba kaja anamgusatia gusatia. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ishapotea, shughuli imeisha. Tumerudi wenyewe sisi ndio tumerudi. Ngoma ya mtoto haikeshi.
Mm. Kwa wamemtoa huyo kocha mwingine. Unadhani hii ilikuwa ya kocha mwingine?
Kocha mwingine wapi?
Eh.
Kocha kaongea siri zao kule.
Ramos Chi, eh?
Kocha kaongea siri, wananunua mechi. Kocha kaongea siri.
Ongea wapi Mandala bana?
Interview ya kwanza anafanyiwa kule. Kocha kaongea siri, kasa siwezi kufundisha timu inanunua mechi za ligi kuu. Klabu bingwa tuna fail, tunajidanganya wenyewe. Yaani Yanga kitu wanachokifanya, wanatoka maji kwenye kinu, wananunua mechi. Hii uamini, hii mechi umeona? Anunuliki wanajeshi. Wanajeshi anunuliki.
Kwa kuelekea
Yaani ukitia hela tu makofi, uchezi tena. Anunuliki.
kwa Ramovic kama aliona mbali vile ukiingia.
Lamo vile kasema juzi, siwezi kufundisha timu isiyokuwa na upinzani. Timu isiyokuwa na kiwango. Yanga timu haina kiwango. Nimemwelewa sana yule kocha. Ana kitu kakisema.
Kocha ni mtu wa viwango sana yule.
Kocha kakiona kitu alikuwa anajiuliza swali moja. Ligi kuu nashinda goli 6. Klabu bingwa goli moja anakosa, sina wachezaji. Hapa wanaocheza ni viongozi wa timu ya Yanga. Niache na furaha Mavala, mimi nina furaha bwana.
Ngoja kwanza, bado tarehe 8.
Mimi nina furaha.
Tarehe 8 unajiamini?
Waje, waje. Waje.
Kikosi unacho?
Waje na Chasambi anaanza tarehe 8.
Eh.
Waendelee na wimbo wa Chasambi.
Eh.
Chasambi anaanza.
Mm.
Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua.
Wamekuwa wanasema Chasambi wananchi.
Wewe sikiliza. Wewe Chasambi kajifunga, Yanga kajifungua.
Narudia, Chasambi kajifunga, Yanga amejifungua leo.
Yanga
Yanga leo amejifungua leo.
wamejifungua tena.
Mwezi wa 9 Yanga kajifungua leo. Baada ya Chasambi kujifunga kazi moja msimu kazi wanayo.
Kwa kwenye harusi tena.
Niende si mwana familia sisikii.
Na Yanga yule bwana.
Azisikii familia. Ah, familia ashajiunga na familia Simba rasmi.
Ahmed Ally amesema Aziz Ki ni familia na wewe unaungana naye.
Familia rasmi. Familia rasmi.
Familia rasmi. Kwa hiyo Mobetto anafanya kazi yake.
Familia rasmi. Ah, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Ah, hamna shughuli, sio mazagazaga.
Bwana sasa ongea na mashabiki wa Yanga sasa ambao walikuwa wametamba sana wakati mmetoka sasa. Tunakumbuka tulikuwa wote siku.
Sikiliza, nisikilize bwana. Godi Yanga, Mchome, sijui nani nyinyi. Lazima mjue ukubwa wa Simba upo wapi. Hauwezi ukacheza mechi yetu sisi tukuangalie hivi. Na ndio maana mimi leo nimekuja kwa kazi moja. Kilichonileta mimi huku kazi hiyo kwa ajili ya kumblock Yanga asiende popote. Mimi ndo nimefanya hiyo kazi jana, nimeenda Morogoro na niliwaambia mechi inayofuata utoboe ndio wapi?
Kwa asingetoboa.
Mimi nikuamulia utoke, sio mimi. Sio mimi huyo. Nikuamulia utoke, huyo sio Mandala. Mimi nikishaamua, mimi ni shabiki kina Mediari kina Mo, wasihangaike na chochote. Masuala ya kucheza na Yanga niachie mimi.
Kwa ubingwa mpaka lini?
Michezo tutaamua. Sisi yaani sisi tunaamua.
Mnaamua wapi?
Hatima ya Yanga tunao sisi mikononi mwetu. Kama tumejifunga wenyewe tunatafutia nao sare sehemu gani? Shughuli imeisha. Tuna enjoy, tuna furaha. Ah, tusha enjoy.
Bado mjaja.
We sije keti kwetu familia. Familia hiyo.
Ya Masau Bwire.
Kuna watoto pale dogo zetu familia. Sisi si familia. Kwetu ni furaha tu. Tuna enjoy tu.
Mna enjoy.
Wewe tuna enjoy. Aibu yao, aibu yao, aibu yao.
Mmefurahi kabisa.
The return of champion.
The Return of Champion.
The return of champion.
Ya, amenipata kweli Mandala.
Lazima mjue ukubwa wa Simba upo wapi. Hauwezi ukacheza mechi yetu sisi tukuangalie hivi. Na ndio maana mimi leo nimekuja kwa kazi moja. Kilichonileta mimi huku kazi hiyo kwa ajili ya kumblock Yanga asiende popote. Mimi ndo nimefanya hiyo kazi jana, nimeenda Morogoro na niliwaambia mechi inayofuata utoboe ndio wapi?
Kwa asingetoboa.
Mimi nikuamulia utoke, sio mimi. Sio mimi huyo. Nikuamulia utoke, huyo sio Mandala. Mimi nikishaamua, mimi ni shabiki kina Mediari kina Mo, wasihangaike na chochote. Masuala ya kucheza na Yanga niachie mimi.
Kwa ubingwa mpaka lini?
Michezo tutaamua. Sisi yaani sisi tunaamua.
Mnaamua wapi?
Hatima ya Yanga tunao sisi mikononi mwetu. Kama tumejifunga wenyewe tunatafutia nao sare sehemu gani? Shughuli imeisha. Tuna enjoy, tuna furaha. Ah, tusha enjoy.
Bado mjaja.
We sije keti kwetu familia. Familia hiyo.
Ya Masau Bwire.
Kuna watoto pale dogo zetu familia. Sisi si familia. Kwetu ni furaha tu. Tuna enjoy tu.
Mna enjoy.
Wewe tuna enjoy. Aibu yao, aibu yao, aibu yao, aibu yao, aibu yao.
Mmefurahi kabisa.
The return of champion.
The Return of Champion.
The return of champion.